Kwani wewe jina lako ulijui?
Nataka nianzie hao Wakristo wanasemaje?
Bwana wewe salamu tu.
Wewe tu asalamu kawaida,
Asalamu alaikum, basi
Salamu
habari yenu.
imeisha.
alaikum, kwa majina naitwa fulani fulani, sijui naitwa Mabuti.
Sawa, twende, ishaelewa. Nilitaka nitie nani kwa upande wa pili. Haya.
Stand by. Action.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Arafat Ramadhan almaarufu kama Mabuti OG.
Okay.
Naam.
Umecheza husika gani kwenye Sio Mimi?
Nimecheza msela, yani muuni ambaye nimeshindikana.
Okay. Je, karakta yako ni kipi kilikuwa kikupendezi kwa ulipocheza?
Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinipendezi kucheza kama mtu ambaye nina mimba. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinipendezi kwa sababu mtoto wa kiume alafu na mimba, hii kidogo kwa upande wangu ilikuwa inanipa changamoto. Umeona eh? Hata ndugu mwandishi alipokuwa ananiambia kwamba anatakiwa ucheze kama una mimba, sasa akajiuliza tena mwanaume afu msela skangaga nachezaje kama nina mimba? Lakini sasa kutokana na mwandishi alipenda nicheze hivyo, basi mimi nikacheza.
Sini gani ulikuwa huipendi kwenye Sio Mimi?
Sini ambayo siipendi, sini ambayo tuliokwenda hospitali kupima baada ya kuumwa kwenda kupima nikaambiwa na daktari kwamba nina ujauzito. Ile simu mwanao kwanza nilipotoka pale da. Iliniuma roho sana na sitaki hata kuiona.
Sini gani ambayo unaipenda sana kwenye Sio Mimi? Unasema hapa nimeperform na nimependa.
Sini ambayo niliperform vizuri. Sini nimeperform nyingi. Mimi naona karibia zote nimeperform vizuri. Na zote nimezipenda.
Changamoto gani umepitia kwenye kazi yako?
Changamoto ambayo nilipitia, changamoto ya kwanza, kuendesha ujauzito. Kuendesha ujauzito kama mwanamke, yani nicheze kwenye reality, yani cheza kabisa kama mwanamke, yani cheza kabisa kama mwanamke, kula ndimu, kula udongo, ndio kitu ambacho kilinitia changamoto sana.
Unaambia nini masela kama wewe?
Kitu cha kwanza nataka
Unajua tena? Bwana nakatakata kumbuka ndio maana
na save
Oh, okay.
kwambia.
sasa.
Swali lingine anasema wewe.
Ndio maana kwambia na save.
Okay.
Hapo chap chap.
Twende.
Twende.
Wacheka.
Na vitu vyako unavyojibu unanichekesha na kaza. Stand by.
Twende.
Action. Nilikuwa nauliza nini?
Kitu gani sio?
Ah, unawaambia nini? Okay. Stand by. Action. Unawaambia nini masela ambao wenye karakta kama uliocheza wewe?
Kitu cha kwanza nataka niwashauri kitu kimoja vijana wenzangu au watu wazima au masela ambao mnatumia mihadarati ambayo inaharibu ubongo. Umeona? Kama kweli unatumia hivyo vitu, sio vizuri, jitahidi kujicontrol, yani usikubali hivyo vitu vikakucontrol, vikakupelekea mpaka kwenye miamko. Umeona? Ukawa unabaka, unaiba, unakaba. Hivyo sio vitu vizuri. Sio vizuri, vitakupelekea sehemu mbaya. Maana kilichonikuta mimi, mwisho wa siku nimembaka mtoto wa watu, Waswahili wamefanya vyao, nikawa na kimimba. Sasa hii sio mzuri. Sasa maisha ya kweli hivi vitu vipo. Umeona, tumetoa darasa lakini hivi vitu vipo. Wewe ukiwapigia simu watu wa Sumbawanga vizuri watakwambia hao watu wa Zanzibar wana mambo kama haya. So hawezi kukubali ukamtia mimba binti yao afu akakuacha. Lazima ikurudie.
Umesema?
Kitambo.
Mbona sijakuwa ukigusa?
Anaogopa. Hatari.
Ende ene
Ah, sijarekodi.
Okay, stand by.
swali.
Mpe swali.
Action. Msanii gani amekuvutia kwenye Sio Mimi?
Msanii mimi naona wote tulioshiriki Sio Mimi wamenivutia kiukweli, mpaka director anakuona kabisa huyu anafaa kuendelea au kucheza kwenye Sio Mimi.
Nani?
Kiukweli hata mimi umenivutia. Kwa hiyo wote tuliocheza mule kwenye Sio Mimi wote wamenivutia.
Nani alikuwa anakukera sana kwenye Sio Mimi na kuangusha na kuroast?
Aliyekuwa na lost, mimi naona wote tulikuwa sawa. Japokuwa kuna changamoto za wasanii wenzangu za hapa na pale, lakini ni zile ambazo za kusovika. Kwa hiyo zilisovika na maisha mengine yakaendelea.
Unaahidi nini mashabiki zako?
Kitu ambacho naahidi mashabiki zangu
Anza tena.
Okay.
wapi?
Action. Kitu ambacho nakiahidi.
Na hadi nini?
Action.
Mimi niwaahidi tu kitu kimoja.
Mabuti ambaye amecheza kwenye Sio Mimi, tarajieni kwenye next movie, sio Mabuti yule. Nakuja na kitu kingine kipya ambacho naamini kabisa nitawafurahisha zaidi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, dude linakuja.
Haya, ungewaambia mashabiki zako nini watarajie, si nini?
Kitu ambacho natakiwa watarajie, wewe unabonyeza unafanyaje?
Tulia mashine cha haraka.
Anaogopa ongea kwa maneno ukaenda hewa.
Okay, stand by.
Action.
Kitu gani unaniliwa hapo?
Hapo ni yeye mwenyewe ajiintroduce.
Hapa anajiintroduce mwenyewe tu.
Usiache kusubscribe, si na nini, next series si nini.
Okay.
Stand by.
Okay.
Okay, twende tu.
Movie inakuja inaitwaje? Ujugu?
Kichefuchefu.
Jugu.
Stand by.
Twende.
Action.
Kwa hiyo mashabiki wa Sio Mimi na ambao wa Sio Mimi, mkusanyiko pamoja, muungane kwamba kuna dubwasha linakuja linaitwa Kichefuchefu. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kuipata kazi yetu mpya, nenda ka subscribe katika channel yetu ya YouTube Anifa Film, au sio bwana? Lakini pia mimi Mabuti na channel zangu, au sio bwana? Ukienda YouTube andika Mabuti TV, nenda ka subscribe pale, au sio bwana? Ukienda Instagram andika Mabuti UG, TikTok Mabuti UG, lakini pia TikTok na backup. Ukiandika Mabuti Film pia ipo, nenda kan follow. Unaona? Facebook pia natumia Mabuti UG, au vipi? Nenda pale kan follow. Nakupenda sana ndugu shabiki, alamsiki bin Nol.
Alamsiki mziki mpya.
Shama.
By. Action. Wewe kama director msaidizi, ni changamoto gani umepitia kwa wasanii ambao ulikuwa unaongoza?
Changamoto zilikuwa nyingi sana sana, lakini nyingi nilishasema mwanzoni ni sehemu ya kazi, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, wakati tunaianza Sio Mimi, tulianza na character wengine kabisa tofauti, lakini kilichotukuta kilitufanya tuchange baadhi ya character ili kuifanya Sio Mimi iwe Sio Mimi. Kwa kwanza ugumu wa kushika script, tulikuwa tunakutana na wasanii ambao sio wazoefu kwenye script, lakini pia ugumu wa kazi yenyewe. Sometimes tulikuwa tunapata pressure ya kupandisha vipindi na unakuta wasanii wengine wanakaa distance mbali, kwa we use kuwapigia, kuwaforce, kupush mpaka watu waje mpate kipindi. Kwa hizo ni changamoto pia, so kwangu tu, kwa director mpaka kwa crew nzima. Kwa sometimes tulikuwa tunakaa watu wana
Umesikia nani?
Azizi.
Hapo hapo. Okay.
Amemaliza kwa tunaenda next zile.
Hiyo changamoto.
Usiingizie sauti tusiingie.
Uli Kwa unaanza?
Nirudie hiyo changamoto.
Sawa.
Changamoto clear. Sawa.
Okay.
Can shoot.
Stand by.
Rudi kidogo tena nyuma tena inaingia ndani. Sababu inaonekana Ah, asinzii, anajisahau sababu yeye kule
Unamsinzia Azizi? Azizi akusaidia, mimi namshika.
Ah, no, hamna.
haoni.
Mimi namshika anaweza akaanguka.
Okay? Twende. Tuna shoot.
Stand by.
Okay, roll.
Action. Changamoto gani umepitia kwenye Sio Mimi? Yaani kwenye character uliocheza.
Okay. Sikupitia changamoto nyingi za kusema zinaweza nairudia hiyo.
Okay. Okay, twende stand by.
Sawa. Sawa.
Action.
Sikupitia changamoto nyingi za kusema kwamba zinanikwamisha hapa au pale. Ni kwa sababu mimi naamini changamoto ni sehemu za kazi. Nairudia hiyo nani yote.
Twende rudia tena changamoto, yaani tunanyosha yote mwanangu
Ndio.
Sawa.
Maumivu makonde, hamna shida.
nzuri zaidi.
Stand by.
Okay.
Action.
Sikupitia changamoto nyingi kwa sababu changamoto ni sehemu za kazi. Nilichukulia tu kama ni challenge ambazo unaweza kukutana nayo eneo la kazi na ukafanya na zikaendelea, kwa sababu ndo eneo la mchezo. Labda ni ile characterization ya msanii kama msanii ambao nimepewa, kwa sababu ndo first time naifanya, lakini sikuwahi kuwa kipofu, na wanaofanya sanaa wanajua kucheza character ya kipofu unahitajika ufanye reactions nyingi, energy na vitu kama hivyo. Kwa hizo ni changamoto ambazo nilikutana nazo, lakini nilizichukulia kama nafasi ya kazi na ni sehemu ya kazi yangu na nikazifanya. Kwa everything is fine. Nashukuru sana.
Sini gani umevutiwa nayo kwenye Sio Mimi ulicheza na ukasema hapa nimeperform?
Naweza nikataja tatu, nne au moja tu.
Mbili.
Mbili. Sini ya kwanza nilipoletewa kipimo cha mimba, ile ni sini ambayo
Naomba tukuulize tena swali.
Nashangaa mbona kwenye video nyuma kuna mdada anacheza. Shangaa imeanza vizuri moto.
Mimi
Kidogo mbona ghafla. Dada akaanza kunichezea maziwa. Unajua?
Nilimwambia mimi nataka anokatika matako.
Sawa, tuna nani tena?
Okay, stand by.
Tuna.
Action. Sini gani naanza kuuliza ili uende vizuri, si ndio? Stand by. Action. Sini gani umependezwa nayo na umeipenda ukasema hapa mimi nimeperform yani?
Kaja kuta yote.
Nikisema nitaje sini moja ambayo nimeperform vizuri nitadanganya, lakini nitasema tu baadhi ya sini ambazo nimefanya vizuri ambayo nilijiona nikasema hii sini nimeitendea haki. Sini ya kwanza ni ile ambayo nililetewa kipimo cha mimba. Kikawaida, kimaisha ya kawaida, kwa mtu wa kawaida kabisa, inakutokea situation kama ile. Wewe ni mwanaume, una mwanamke ndani, ambaye yule mwanamke ulimuingiza jana yake bila kutarajia na ushaachana naye na ulimwengu unajua kwamba yule mwanamke uko naye. Alafu anakuja mwanamke mwingine anakuambia kwamba ni mjamzito na ni ujauzito wako. Na anayesema hayo maneno ni dada wa yule mwanamke ambaye ulikuwa naye ndani. Kwa ni moja ya sini kwanza ilinifunza binafsi kwamba ikinitokea kwenye maisha ya kawaida nitafanya nini. Unaona, hilo swali nilijiuliza. Lakini ni moja ya sini ambayo niliperform kwa sababu nilisema nikiifanya vibaya hii sini watu hawatajifunza. Kwa ni perform vizuri ili iwe funzo kwa wanaume kama Ashi waende kujifunza kwamba hiki kilichofanyika ni somo kwao. Kwa hiyo ni sini ambayo imenifunza vitu vingi. Lakini nikisema sini nyingine, sini ya kipofu ile. Siku ya kwanza ambapo napofuka pale. Ile imenifunza kwamba sometimes unaweza ukawa na mahusiano, lakini kupitia mahusiano yako yakakusababishia kukuingiza kwenye matatizo makubwa ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu mimi siku ambayo napofuka nilikuwa na mama yangu pale nyumbani. Na kulikuwa na changamoto nyingi zimetokea. Kuna mwanamke wangu anagombana na mama yangu, lakini wao wawili ndio wamekuja kuwa chanzo cha mimi kuwa kipofu. Ile ilinifundisha vitu vingi, naamini hata wana Sio Mimi wote ambao mnatazama Sio Mimi mmejifunza vitu vingi. That's why tunashukuru kwa sababu tunajua kupitia sisi kuna wengine wengi mnajifunza kupitia tunachokifanya. Yeah.
Sini gani ambayo aika vizuri shati mandugu?
Okay. Au sababu umeweka hivi juu.
Kaegemea.
Ah, kaa vile vile.
Simu haina chaji na 6%.
Eh, hapo fresh kidogo.
Lakini vitu tumekaa.
Hebu mitatu.
Matatu. Ofa. Ofa kwako. Ya kwangu ya kuuliza maswali.
Ana save sauti.
Ngoja nijazie jazie vitu.
Mtajiintroduce habari zenu, naitwa fulani fulani.
Jazie jazie nyama, nijazie jazie nyama, nijazie
Wape sauti bro.
Ana save.
eh?
Sasa
Wewe unarekodi bora tunusi.
Tulia hapo.
Mpeni kidude kile.
Utatengeneza kweli?
Wewe mpe mwenzio kidude hicho.
Chukua kidude hiki.
Ndo nagawa vidude.
Mimi na kidude babu.
Vaa kidude.
Dogo dogo.
Shida.
Umama.
Ngoja
Ni kidude kidogo dogo, hakina ile faida.
Hey.
Ukione.
Sasa unakificha, sisi tunataka tukione.
Ameta hapana.
Tunataka tukione.
Kionekane hicho.
Hakina kazi. Sema
Hakina kazi, tumeweka fasheni sauti hiyo hapo ya msimu.
Kwani tumeisha?
Iwe metu kimeonekana kama watu hapo kwenye interview basi.
Kwani muda umeenda?
Ameficha tena.
Leo Jumapili.
Punguza jasho.
nimekuwa samu kidogo.
Punguza jasho, punguza jasho.
Ana maswali matatu.
Sasa cha kitambaa kimeficha chini.
Matatu tu babu.